Tumetoa elimu hasa inayohusu katika kubeba mizigo, wawe makini katika kubeba mizigo, uwezekano mkubwa wa kubeba mizigo ambao sio halali, mizigo ambao labda itakuwa dawa za kulevya, wawe makini na kubeba abiria ambao wanakuwa na wasiwasi nao, wawe makini katika usafirishaji wao. Na tumewaeleza kwamba wapige namba 119 wakihisi au wakidhania kwamba hii una uwezekano wa kuwa ni dawa za kulevya, waweze kuripoti katika ofisi zetu. Mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Ruvuma, katika ukanda huu bangi inatumika zaidi, na huwa wamekuwa wana uwezo wa kulima kisehemu kama kibustani kwa ajili ya matumizi yao. Kwa hiyo tumewaeleza madhara ya bangi kwamba si vizuri wakatumia dawa za kulevya hasa bangi, kwani na madhara makubwa. Hawa wataweza kuendesha hata bodaboda wanaoziendesha, kutokana wanaweza kasababisha ajali. Wito kwa vijana, waachane kabisa na matumizi ya bangi, waachane kabisa na matumizi ya dawa za kulevya, watimize malengo yao, kwa sababu wakianza kutumia dawa za kulevya hawataweza kutimiza malengo yao.
Sisi ni wasafirishaji, kwa maana hiyo basi tutakuwa tunawaangalia vizuri sana hawa tunaowabeba kuhusiana na mizigo hii tunayoibeba. Wengine utasikia tu wanakuambia huu mchicha bwana, unaona hapa Chuno sokoni kwetu hapa wanakuambia huu mchicha bwana, kumbe ni madawa ya kulevya. Inawezekana hawa watu wengine hatujui kutofautisha kati ya mchicha na madawa ya kulevya, na kuna mchicha unaitwa mchicha bangi, huo upo wanaita hivyo. Kwa hiyo sasa mimi ni wasihi tu madereva wangu kama mwenyekiti kwamba tuwe waangalifu sana kuhusiana na uchukuzi wa mizigo hii.
Ni ukweli elimu ya leo ni mzuri na tumelizika wote, vijana wote tumepata elimu mzuri. Na kweli inatokeaga mizigo watu wanasafirisha mizigo haramu watu bila kujua, ila tumepata elimu ndogo fupi ili tujue kwamba mzigo haramu mtu tumuhisi kwa kuhisi, chanzo cha kuhisi tumeelekezwa tumuhisi vipi, tupeleleze vipi.
Wapo wengi kweli ni mabodaboda wanatumia bangi, sio unga, ni bangi. Unaona? Ina maana kwa ile hapa tulipotufikia leo tunashukuru kwanza.
Kama dereva nilikuwa napakiaga mizigo ambayo sijui, sawa eh? Na ukiangalia mkoa wetu uko mpakani hapa, soma la moja, soma la mbili, tunavusha vitu bila kuvikagua, ila nashukuru kwa mamlaka husika ya kuzuia pamoja na kudhibiti madawa ya kulevya, imenipa nguvu ama imenipa pawa ya kukagua ni aina gani ya mzigo ambao mimi ninaupakia na namna gani ambayo naweza kutoa taarifa kwa mamlaka husika yenye kudhibiti jambo hilo ambalo mimi nimelibeba kwenye chombo changu pasipo kulijua. Pale nikiligundua, wamenipa fundisho kubwa namna ya kiusalama wa mimi na familia yangu, kwamba sitoathirika na yule anayesafirisha ama yule mwenye mzigo wake ambao unahusika na madawa ya kulevya.